بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka wa 1441, katika darsa ya risala Wajibu al-Abdi idha amarahu Allah biamrin, الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ محمد بن سعيد رسلان حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichopita قول المصنف رحمه الله قال: إذا عرف الإنسان أن الله أمر بالتوحيد ونهى عن الشرك، أو عرف أن الله أحل البيع وحرم الربا، أو عرف أن الله حرم أكل مال اليتيم وأحل لوليه أن يأكل بالمعروف إن كان فقيرا، وجب عليه أن يعلم المأمور به ويسأل عنه إلى أن يعرفه، ويعلم المنهي عنه ويسأل عنه إلى أن يعرفه، إلى آخر كلامه رحمه الله. Katika kikao kilichopita tulifikia kauli ya sharih hafidhahu Allah, asema fal insanu yanbaghi alayhi, kisha akanukuu maneno ya Imam al-Mujaddid, mwanadamu yampasa juu yake yeye an ya'lama al-ma'mura bihi, ayajue yale aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, al-ilmu, wayasala anhu ila an ya'rifahu, na aulizie mpaka ajue, waya'lama al-manhi anhu, na ajue yale yaliyokatazwa, wayasala anhu ila an ya'rifahu, na aulizie mpaka ajue yale yaliyokatazwa yamekatazwa kivipi katika sheria, ni yepi ambayo hatakikani kuyafanya, lazima ajue. Kisha akasema wa'tabir dhalika bilmas'alati alula wa hiya mas'alatu at-tauhid wash-shirk. Aktharu an-nas alima anna at-tauhid haqqun, wengi katika watu wajua kuwa tauhidi ni haki, wengi sana katika watu. Washirka batilun, na wengi katika watu wajua na kufahamu kuwa shirki ni batil. Walakin a'rada anhu walam yas'al, lakini akapuuza mtu asiulize kuhusu tauhid, asiulize kuhusu shirki. وعرف أن الله حرم الربا وباع واشترى ولم يسأل, na akajua kuwa Allah ameharamisha riba, kisha ukamuona anunua, auza, aingia katika biashara bila ya kuisoma riba ni kitu gani. Kwa hivyo hana haja ya kujua riba nini, Aangukia ndani ya riba, hajijui kama yuko kwenye riba na yuwafanya biashara. وعرف تحريم أكل مال اليتيم وجواز الأكل بالمعروف فيتولى مال اليتيم ولم يسأل. Na kadhalika akajua uharamu wa kula mali ya yatima na kujuzu kula lakini bil ma'ruf kama alivyoruhusiwa kisheria. Kisha mtu huyu huyu wamuona asimamia mali ya yatima wakati mwenyewe hajasoma ahkam zinazofungamana na mali ya yatima. Nataja katika mifano haya mengi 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 yasoisha. Ajua swala ni wajib lakini haisomi swala. Ajua saumu ni wajib kwa mwaka, lazima atafunga mwezi wa Ramadhani, haisomi saumu yake. Ajua haji ni wajib juu yake na pengine imemwajibikia haji mpaka yuko tayari aenda kwenye ibada ya haji na wala haisomi ibada ya haji wala habari nayo hana. Utamwona mtu yuko katika ibada ya haji hajui hata leo ni tarehe ngapi. Watu wakienda kulia na yeye huenda, wakienda kushoto huenda, wakiambiwa haya amkeni twendeni huku, yeye huenda. Hapa wapi sijui, naona watu wafanya na mimi nafanya. Na hizi ibada zitaje, utakapozitaja utakuta kuwa kuna watu ambao hawana habari ya kutaka kujua kile alichoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ndio uwajibu wa kwanza. Allah akikuamrisha jambo lolote, jambo la kwanza kabisa ni wajibu juu yako ile amri uifahamu, ile ibada aliyokuamrisha uielewe. Na akikuharamishia chochote kile, ni wajibu juu yako kukijua kile kilichoharamishwa, jiepushe nacho. Aljami'u lima dhakarahu Sheikh rahimahullah walmunji min alwuqu'i fi almahdhur an yuhaqqiqa al'abdu hadhihi alqa'idata, wa hiya anna ma wajaba alayka fi'luhu wajaba alayka ta'allumuhu. Kifupi qaida hii chukua, chochote ambacho ni wajibu juu yako kukifanya ni wajibu juu yako kukisoma. Kwisha. Wujuban ainiyan, tena ni wajibu wa aini, bimaana kila mmoja ana jukumu ya kujua kile alichoamrishwa, huna khiari. والعلم منه ما هو فرض على الكفاية ومنه ما هو فرض على التعيين. Na ilmu iko vigawanyo viwili. Kuna ilmu ambayo ni fardh kifai, bimaana baadhi ya wao Waislamu wakijua yawatosheleza wengine. Kwa mfano, sio kila mtu ni wajibu juu yake awe mufti, awe alim mufti, la, si wajibu. Lakini kuna ilmu ambayo ni wajib ala ta'yin, ni wajib kila Muislamu kuisoma swala, sababu ya swali. Ni wajib kwa kila Muislamu kusoma kile ambacho kimemwajibikia yeye kukitekeleza. Ni wajib, ni wajibun aini, bimaana asiyejifundisha na kusoma apata dhambi, kwa sababu ni jambo la mhusu, pata dhambi. Kwa mfano leo mtu asipoisoma ibada ya swala, huyo apata dhambi. Kwa nini? Kwa sababu ibada ya swala ya mhusu, hajui namna ya kuswali, ni wajibu juu yake ajue. Mfano mwingine ni tauhid, ni wajibu juu ya Muislamu kuisoma tauhid, na ni wajibu juu ya Muislamu kuisoma shirk, ili aitekeleze tauhid na ajiepushe na nini? Na shirk. Haya mambo ni wajibu kwa Muislamu kujifunza. Na ndio jana tukaja na lile swali ambalo yatakikana kila Muislamu ajiulize. Mimi nimejua kuwa wajibu mkubwa kabisa ambao Allah ameniwajibishia mimi ni tauhid. Je, umesoma kiasi gani katika tauhid? Na najua kitu cha haramu kabisa kuliko vyote ni shirki. Je, umeisoma kiasi gani shirki ili usitumbukie ndani ya shirki? Haya ni maswali ambayo ni wajibu kwa kila mmoja kujiuliza. Kiufupi, bitafsil, Ni vitabu vingapi uliwahi kusoma vya tauhid wewe? Hata usulu thalatha kwa mfano ukaijua tauhid, ama katika kujua shirki ukisoma alqawaid al-arba'a, ama kwa mfano katika kujua vitanguo vya Uislamu ili ujiepushe navyo nawaqidhul Islam. Ushawahi kukaa chini ukasoma hivi vitabu ambavyo ni risala ndogo ndogo tu, ukakaa ukasoma kwa mfano natoa mwanzo mpaka mwisho ukaelewa, ili uijue tauhidi uifuate na uijue shirki ujiepushe nayo. Ushawahi kukaa kusoma? Ili swali jana tuliondoka nalo, je, ushawahi kusoma? Na tukasema bitafsil, si kwa ujumla jumla. Kwa ujumla jumla kila Muislamu ajua tauhid ni wajib na yajua shirki ni haram. Lakini sasa wangapi wanaojua tauhid ni wajib na huku watumbukia katika shirki bila kujijua? Wengi sana. Pengine labda kwa tamko analitamka akaingia kwenye shirki bila ya kujijua. Wa kalamu Sheikh rahimahullah fi dhikri man a'rada an ta'allumi ma huwa fardu 'ain alayhi ta'allumuhu. Na maneno ya Sheikh hapa rahimahullah yazunguka katika kumzungumzia yule anayepuuza kujifunza kile ambacho ni fardhu ain juu yake kujifunza. وقد قال شيخ الإسلام رحمه الله كما في مجموع الفتاوى. شيخ الإسلام الناني ابن تيمية رحمه الله تعالى. Na hatusemi kama fi kitabihi Majmuu al-Fatawa, sababu si kitabu chake, si yeye aliandika Majmuu al-Fatawa. Tusema kama fi Majmuu al-Fatawa kwa sababu kile kitabu kimekusanywa baada ya yeye kuwa hayuko, na si kitambo kukusanywa kwake. Na Sheikh Abdurrahman ibn Qasim rahimahullah ta'ala na mtoto wake walikusanya vitabu vya Sheikh ulislam na fatawa zake kutoka nchi mbalimbali, wakazikusanya, ndio wakakusanya kitabu kikaitwa Majmu' al-Fatawa ya Sheikh ulislam rahimahullah. Lakini yeye mwenyewe aliandika Wasitiya, aliandika Al-Hamawiyya, aliandika kadha, aliandika kadha, ndio wakakusanya zikawa hiki kitabu. Kwa husemi kama fi si lugha ya usomi, kama fi kitabihi, sababu si yeye aliandika kile kitabu, bali kimekusanywa na wanawavyuoni baada yake. Lakini yale yote yalizungumzwa pale ndani maneno yake kweli, lakini yalikuwa katika vitabu mbalimbali. Huwezi kuamini wewe kama vitabu vya Sheikhul Islam vilipatikana mpaka Ufaransa na nchi nyinginezo za Europe kule, katika matahif zao wameziweka. Na hawa wanawavyuoni hawakulala miaka, wazunguka, wakisikia nchi fulani kuna kitabu cha Ibn Taymiyyah, waunda safari wenda mpaka huko, wenda wapiga kopi, watoa kitabu chaandikwa, kisha chawekwa mpaka ikafikia leo alhamdulillah mtu aweza kupata Majmuu al-Fatawa ambao ndani yake imekusanya vitabu vya Sheikhul Islam kwa usahali kabisa. Kisha achukue hivi aanze kuwatukana wanaovyuoni waliofanya kazi yote hiyo kubwa. Sallallahu alaihi wasallam. Sheikhul Islam asema wa talabu al-ilm ash-shar'i fardun ala al-kifayati illa fima yata'ayyanu. Kutafuta ilmu ya kisheria ni faradhi ya kutosheleza, fardh kifai, illa fima yata'ayyanu, isipokuwa kile ambacho sasa kimekuhusu wewe ndio yageuka ya fardh aini. Mithla talabi kulli wahidin ilma ma amarahu Allah bihi wa ma nahahu anhu. Mfano wa ilmu ambao ni fardh ain ni kila mmoja kutafuta ilmu ya kile ambacho Allah amemwamrisha na kile ambacho Allah amemkataza. Fa inna hadha fardhun ala al-a'yan, hii ni fardh ain, kila mmoja ni faradhi juu yake. Kwa hiyo tuache ile lugha mi jahil bwana, mi sikusoma. Si usome.
Muislamu mzima wewe, Muislamu mzima mimi sijasoma bwana. Wajua sisi majahili. Vipi wakubali kujiita jahil wewe? Wakati mtume wa Allah Musa alayhi salatu wassalam alipoambiwa atattakhidhuna huzwa, qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin, najilinda na Allah nisije nikawa katika watu wajinga. Wakati mtu Muislamu leo akubali, wala usipojiita jahil wewe haimaanishi kuwa mwana wa chuoni. Kitu kibaya ni kule kukiri kuwa sisi majahili sisi, bimaana umekubali ile status ya kubakia mjinga, hutaki kusoma. Na watu wasomeshwa, alhamdulillah. Kuna watu vikao vya ilmu hawavikai, kama mbaye wameteta kabisa na vikao vya ilmu kabisa, mtu hataki kukaa kusoma kabisa kabisa, wala habari hana. Alafu yeye waje kuuliza maswali, alafu wakikuuliza maswali hujadili pale, wewe ushakubali njahili, wajadiliana nini wewe? Ushaambiwa qala Allah qala rasulu. Ana hii anikumbusha mzee mmoja mshindani kweli kweli, mzee na maskini hakusoma mpaka mwenzake mshambia, bwana wa qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Anambia ngoja mwanzo, hiyo ni aya ni hadithi hiyo? Hajui kama ni aya ni hadithi. Hautaanza wapi wewe? Na mshindani kweli kweli. Hawa pia wako, hawa pia wako. Gari yatembea na engine, asema pale ndani pale kuna vibao vibao hivi rukaruka hivi, alafu ndo gari yatembea. Si kazi yako wewe, hiyo kazi ni ya wenyewe, wenye kushughulikia magari wajua. Kwa akikwambia yule mwenye gari hii yatembea na hii, basi wewe kubali, kwa kuwa amekutegemezea haki anayojua, ameegemeza kauli yake kwa maneno ya kweli sana, facts kama wanavyosema. Kisha yoja mtu yoshindana tu pale na hana ilmu na akubali basi. Unajua tena jivute vute na niyo kanzu yake, sisi majahil hatukusoma wajua, ndio nkubali kwa hivyo, sio? Wallahi kuna watu shekhe wana masuhulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wana masuhulia mbele ya Allah. Ilmu wakati yafundishwa, huna wakati wewe wa kukaa katika ilmu kusoma, na pengine si ati hana wakati kuwa mashughul labda na dunia, mambo ya kijinga kijinga tu, kama vile yeye mjinga. Waweza kumwona mtu baina al-maghrib wal isha amekaa katika kigaro cha kahawa, anwa kahawa huko akicheza draft, na msikitini kuendelea darasa. Pengine nje ya msikiti kuna msikiti wajua, nje ya msikiti tu kuna vikao vya nini, vya draft na kahawa. Wallahi rabbi, jamaa piga mitai tu wewe, basi jitu la mitai tu wewe, ni mitai kahawa nini, alafu stori za kijinga kijinga wazungumze pale, wasengenye watu, alafu wacheze draft pale. Wakiambiwa kuna darasa, ama shekhe gani tuletea nini, atatuambia nini? Hawakwambii chochote bwana, mcheza draft, endelea kucheza draft lako hilo, uone nitakufikisha wapi. Na mtu la sala hajui, la tauhidi hajui, la shirki hajui ni kitu gani, wala habari hana. فإذا عرف الإنسان أن الله تبارك وتعالى أوجب عليه أن يوحده سبحانه وأن لا يشرك به شيئا، akijua mja kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemwajibishia yeye kumpwekesha Allah katika ibada na wala asimshirikishe na chochote, فعليه ألا يتوقف عند حدود هذا العلم المجمل, asisimamie hapa kujua hili jambo kwa ujumla jumla peke yake. Wa inma yanbaghi alayhi an yabhath, ni wajibu sasa juu yake kufanya utafiti. Wa an yasala, aulize, liya'rifa madha arada Allah tabaraka wa taala minhu, ajue Allah amemtaka yeye jambo gani. Wama alladhi hadarahu Allah tabaraka wa taala alayhi wa haramahu, na ni kipi ambacho Allah amemkataza na kumharamishia. Wa hadha fardun ala al-a'yan, na hii ni faradhi juu ya kila mmoja katika Waislamu. Fahadha fardu ainin ala kulli mukallafin, ni fardhu ain juu ya kila mukallaf.
وضرب الشيخ رحمه الله للمرتبة الأولى وهي العلم الأمثال. Kisha Sheikh rahimahullah katika hii martaba ya kwanza ya ilmu akatoa mifano. Fadhakara at-tauhid wa-shirk, mwanzo akataja tauhid na shirk. Wa anna al-abda idha alima anna Allah amara bit-tauhid wa naha 'an ash-shirk faqad wajaba alayhi an yas'al wa alla yu'rida hatta ya'rifa al-ma'mura fayati bihi wa ya'rifa al-mahdhura fayajtanibahu. Ametaja hapa tauhid na shirk, na kuwa mja akishajua kuwa Allah ameamrisha tauhid na kukataza shirk, ishakuwa wajibu sasa juu yako kuuliza. Usipuuze mpaka ujue kile ulichoamrishwa nini, ukiulizie ukifanye, na ujue kile ulichokatazwa ni nini na ujiepushe nacho. Wama amarana Allah ta'ala bihi min amrin fala yumkinu al-ityanu bihi illa ba'da al-ilmi bihi. Mambo aliyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala haiwezekani wewe kuyafanya ikiwa huna ilmu nayo, huwezi. Qala Allah ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika. Fabada bililmi, Allah akaanza na ilmu, fa'lam, kuonyesha ule umuhimu wa kujua mwanzo. Yawezekana vipi wewe umwabudu Allah wakati hujui ibada ile aliyokuamrisha nini? Utaweza vipi wewe? Na ndio ukaona katika ibada zetu tunazozifanya baadhi yetu kuna makosa mengi sana twafanya, makosa mengi sana sana twafanya, lakini mtu hajali bwana. Hata ukamshika sikio hivi kumwambia ushasoma swala yako, ushasoma swala yako, mfano waswali, ushawahi kusoma swala yako? Sasa bado hujasoma. Sasa fanya mpango basi, tafuta anayejua kusomesha, uijue swala yako kisawasawa. Ushaisoma tauhid wewe? Bado. Kwa nini hujasoma tauhid wakati ni jambo muhimu sana kwako wewe kulisoma? Ndiyo pepo yako ile, ndio ukifeli pale ni moto wa jahannam, waliyadhu billah. Tena wakaa milele ukiwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukafa na shirki yako. Na ndio maana mkoona kuna watu waitwa kwa majina ya Kiislamu lakini mchawi kweli kweli. Nani mchawi? Mzee Hamisi. Nani mchawi? Mzee Ali. Nani mchawi? Mzee Abdalla. Mchawi kweli kweli, na yuwaswali mara 5 kwa siku msikitini. Ah, kunani? Mbona wafanya mambo ya kichawi haya, mambo ya kishirikina haya? Asema Mungu anasema nijisaidie naye atanisaidia. Ndio jawabu hilo. Wallahi ndio jawabu hilo. Na mimi nawajua watu wangapi, alhamdulillah, Allah ndiye aliyan sababu, wamekaa katika durusu wakasoma tauhid kidogo kiasi, zile pita pita angalau ankaa akasikiliza. Mtu mgonjwa aelekezwa katika tabibu kama wanavyoita matabibu. Matabibu tabibu hao hawa si wote, lakini wengi wao watumia mambo ya kichawi chawi, mambo ya kishirikina shirikina hao. Nasema si wote, lakini wengi wao watumia njia hizo. Huyo akhi mimi namjua, haishi mbali na msikiti. Maskini ana matatizo hivi, akaelekezwa kwa yule dokta. Akaenda pale, akamwambia hii tatizo lako kuondoka paka tuchinje hili. Akamwambia hiyo mimi nishawahi kupita pita kwenye darasa mahali, naambiwa hiyo ni shirki hiyo, ukifa hiyo wenda ndo rudi tena hiyo motoni tu. Asema huyo shekha alikufundisha hivyo bana, nkosea bana. Si Mungu anasema jisaidie na wewe atajisaidia na yeye atakusaidia. Eti hoja yampa, mwambia nipe dalili ya Quran na Sunna, sababu wewe ni shekhe sio? Asema Mungu anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Akaja hapa kunieleza, ananiambia do mimi namkimbia yule bwana. Alhamdulillah alladhi najak. Mtu ataka achinje si kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya jini. Mtu achinje, yani akutia kwenye shimo moja kubwa sana.
La kuelekeza katika moto wa Jahannam. Sasa tuchukulie kwa mfano mtu ambaye hakusoma, hafahamu yeye hii ni shirk wala hii ni tauhid. Huyu kweli siweza kuteleza hapa bila ya kujijua? Yaweza kuteleza. Na ndio mimi sishangai sana kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakiitwa mashehe wa sunna, mashehe wa sunna, wala hawasomeshi tauhid hata siku moja. Kusomesha tauhid mara naja kusikia kwa mganga. Yule wallahi alazim, waja kusikia fulani ankuwa mganga tena yule, la hatari yule, hatari. Sawa sawa. Kuna mmoja ananiambia tena kama nyinyi apiga kanzu paka hapa, kisha anaonyesha mguu wake kwenye nusu saa, nasema piga kanzu paka huyo, akikuangalia huyo yogopesha huyo. Mmoja ananiambia hivyo hapa Kaloleni hapa mtaani hapa, asema tena do mtu wa sunna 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 mchawi. Sunna gani? Sababu hajishughulishi mtu na tauhid, hajishughulishi mtu na shirki nini, mpaka atumbukia katika majanga kama haya na yajiona yuko sawa. Yote hiyo kwa sababu ya kutoisoma tauhid na kutoisoma shirk, mpaka mtu akaangukia katika hawiya na mashimo mabovu kama haya. قال البخاري رحمه الله تعالى: باب العلم قبل القول والعمل. Kuna wengine wanasema babul ilmi, sawa sawa ni babun munqati'. Nasema babun bitanwin li'annahu maqtu'un 'an al-idafa. Kwa hiyo yasoma bitanwin babun peke yake, sikuwa imeidhifishwa kwa kule mbele. Wal ilmu mubtada qabla al-qawli khabaruhu. Babun al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Sikilizeni tu, sababu kuna watu wengine hapa si wasomi wa nahwu, kwa sitaki kuingia ndani sana hapa, lakini wale wanaosoma nahwu waelewa wanazungumza nini. Babun العلم قبل القول والعمل. باب كما مر مقطوع عن الإضافة فتأتي منونة، ويسمك تنوين. وهذا لقول الله تبارك وتعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. فذكر العلم مقدما على القول والعمل. تزام فاعلم علم أنه لا إله إلا الله، كيش عندك عمل، واستغفر لذنبك. Kwa ilmu ikatangulizwa juu ya kauli na amal. واستدل البخاري رحمه الله تعالى بهذه الآية على وجوب البداءة بالعلم قبل القول والعمل. الإمام البخاري akastadili na aya hii kuonyesha uwajibu wa kuanza na ilmu kabla ya kauli na amal. وهذا دليل أثري يدل على أن الإنسان يعلم أولا ثم يعمل ثانيا، لا بد من العلم أولا ثم يأتي العمل. Dalili katika Quran iko wazi, na salaf walikuwa wakichukua hii aya kuwa ni dalili ya kuwa mwanzo ni ilmu kisha ndio amali. Huwezi kuanza na amal kisha ukarudi nyuma ukaanza kufanya, kwa sababu kuharibu kwako kwa kufanya amali bila ya ilmu ni zaidi kuliko kutengeneza. Kwa hivyo ni wajibu. Wa amma ad-dalilu al-aqli, hiyo tutakuja kusoma inshallah, dalili ya kiakili ya kuwa ilmu ni mwanzo kabla ya nini? Kabla ya amali. Ingawa kila mtu yulifahamu hili, lakini wajidai haelewi. Kuna watu waelewa vizuri sana, hata akiwa kusoma dini yake yuelewa. Hebu kwa mfano katika shughuli zake mtu za kidunia za kawaida, tuseme yeye ni carpenter, seremala, na seremala yeye wachonga maua kwenye mbao, chonga vizuri maua yale ukiyaona masha Allah. Siku moja wewe ukamtembelea tu, ukamwambia ile ua wacha mimi nilimalizie hilo. Ilo ua hilo naliona zuri hilo, bado kidogo hapo mimi nitakumalizia hapo. Unajua atakujibu nini? Nyote mnalo jawabu. Kama ankuheshimu sana hakukutukana, manake wale wana matusi pia. Ankuheshimu haja kutukana.
Lakini angalia leo, shika msahafu kasome pale, kwa sababu hakujua wewe talib ilm, kazi yako wewe ni kusoma, sio? Kuna msahafu hapo mfukoni, kuna mmoja uko pale kwenye ile drawer pale, niliweka mmoja usiku na vumbi, fungua pale kachukue msahafu, kaa pale ni ngoje soma, acha mmalize kazi taratibu bwana. Ajua kumbe babun alilmu qabla alqawli walamal, kumbe wajua mwanzo mtu ajifunza kisha ndo akaingilia katika kufanya kazi. Hata seremala pia yajua babun alilmu qabla alqawli walamal, na makanika pia. Wewe hujaona gari mfungwa fungwa yatembea piga kelele kuchungulia ndani hivi, kumbe skuru zimetiwa visoda mle ndani na nini, atishike vizuri. Huyo si makanika huyo, hakuingia kwenye babun alilmu qabla alqawli walamal. Mwanzo jua kisha ndio ufanye. Na hii inasema hakuna mtu ambaye hajui katika watu wa dunia, katika nyanja mbalimbali wanazozifanya. Maisha yako hujawahi kupeleka gari wewe, kisha ghafla umwomba rafiki yako, nipe ufunguo basi. Wa nini? Wa nyumba? Ah, wa gari. Ha? Nipe funguo bwana. Ushajifundisha kupeleka gari wewe? Ah, bado nataka kujaribu. Ulivurumiza sio? Kwenye ukuta sio? Wewe huna adabu, hukuona skuli zote za kufundisha watu kupeleka gari, unaona gari langu. Ziko skuli za kufundisha gari. Kumbe babun alilmu qabla alqawli walamal. Hata kwenye gari yako pia wajua hilo. Hata mwenye pikipiki pia akupe, utalitupa mbali sana, huyo umetupa huko. Kunani amvundika mguu, amvunjika kidole. Babun alilmu qabla alqawli walamal. Mwanzo ilmu baba, na hii yaingia katika kila nyanja ya kidunia, ila dini tu, ila dini peke yake. Dini mtu imamu akikosea kwenye swala, basi mamufti watakuwa wengi katika huo msikiti, utashangaa wewe. Mimi naona swala iregelewe, na wewe mimi naona hivi, asujudu tu, ama wasemaje? Kisha ukitoka pale anza kujua, ilikuwa afanye hivi na huyu ilikuwa afanye hivi. Unsoma wapi? Lini ulikaa ukasoma? Wakizungumza wenye elimu, we nyamaza. Kama vile katika elimu ya kidunia, wallahi, na mtu tena yuona raha kabisa akisikia watu wazungumza kuhusu mambo ya kidunia ambayo hayajui, akiambiwa sema, ah bwana, si mambo yangu, endeleeni bwana. Wajua si vizuri kuingilia jambo lijui, utapata mambo ambayo hayakuhusu hapo ndani. Kwa nini kumezungumzwa jambo la kidunia ambalo yeye halijui? Ila dini. Mimi nazaliwa Mombasa bana, nazaliwa miji jahili njaumu, mijahil na vilemba kilo 10 kichwani, jahil murakkab. Kwani hatujawaona wangapi wamejaa humu, hata habari hawana, bure wauzwa fungu peni humu wengi tu. Kwani nani aliyekuambia unzaliwa Mombasa ndo una elimu? Nani aliyekuambia hivyo? Ama ninazaliwa mji fulani ndo na elimu? Ukizaliwa Madina ndo ushakuwa na elimu? Ah. Ama kwa kuwa umezaliwa Makka ndo ushakuwa na elimu? Ah. Innamal ilm bitaallum, ilmu ni kwa mtu kukaa chini akajifunza ile ilmu kisha akafika. Babun alilmu qabla alqawl walamal. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.